الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ذي الآلاء والنعم. الحمد لله مبدع السمع والأبصار والكلم. الحمد لله من يحمد الله يأتيه المزيد ومن يكفر فكم من نعم آلت إلى نقم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي من الغفلة والقسوة والجهالة والشك والزيغ والضلالة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، watukufu wa Islam, na muhimidi Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ana fadhila nyingi, Allah ambaye ana neema nyingi. Na muhimidi Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye katuumba vizuri, katuruzuku umbile lizuri, huku akituburudisha, akaturuzuku nyuso, akaweka katika uso masikio ambayo tunaburudika kusikia kwayo, ambayo tunasikia mazuri na maneno yake Allah tabaraka wa taala, ikawa ni sababu ya sisi kuingia peponi. Na muhimidi Allah tabaraka wa taala ambaye katuruzuku macho kwayo tunaona njia iliyokuwa sahihi ya duniani au ya akhera. Na muhimidi Allah tabaraka wa taala katuruzuku maneno ambayo kwayo tunafikia kwenye haja zetu. Watukufu wa Kiislamu, ondoa shaka pamoja nami kwamba atakayemshukuru Allah na kumhimidi atampa mazid na atampa vingi, lakini atakayemkufuru, watukufu wa Kiislamu, na atakayempinga basi na atakayekaidika basi ajue kwamba ni neema ngapi ambazo baada ya mtu kumkufuru Allah pakashindikiza zikabadilika zikawa mapigo na zikawa mateso. Neema ni yako, labda una uwezo, labda una furaha, lakini kwa kupinga kwako sheria na kwa kumkufuru kwako Allah tabaraka wa taala, zile neema zikabadilika. Huenda ni neema ya mapato, ya afya, ya ujana, lakini Allah tabaraka wa taala akabadilisha ikawa ni mateso yako. Sina budi isipokuwa nashahidilia hakuna mola isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Shahada hiyo ndugu Muislamu, ukishuhudia shahada ya Kiislamu ukaisoma, ukaijua, ukajua shuruti zake, ukapoteza nyakati zako ukitaka kujua sheria ya Kiislamu na Mungu amesema nini, ukawa muumini, ondoa shaka, itakuokoa zidi ya kughafilika, kushughulika na dunia ukasahau akhira. Itakuokoa zidi ya roho kuwa ngumu, sema mawaidha utakayo hayaingii rohoni, kwa sababu roho yake ni ngumu. Shahada hiyo, watukufu wa Kiislamu, ukishughulika pamoja nayo itakuokoa zidi ya roho kuwa ngumu na itakuokoa zidi ya ujinga. Shahada itakuokoa zidi ya mtu kuwa na shaka na dhana, kuzaniana vibaya. Shahada hiyo itakuokoa dhidi ya upotovu na maasi. Watukufu wa Kiislamu, nashahidilia kwamba mtume wetu, bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake. Allah anakuomba msalie, msalimishe, msalie mtume huyu na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake, na uwasalimishe kuwasalimisha kukubwa. Watukufu wa Kiislamu, ittaqullah fa inna taqwahu afdalu muktasab wa ta'atahu a'la nasab wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Watukufu wa Islam, mcheni Allah tabaraka wa taala. Ondoa shaka, wallahi, pamoja nami, hakuna biashara njema, hakuna uchumi mtukufu usiokhasirika, usiofilisika, usiohomba, usiobadilika, usiokuwa na dosari kama biashara ya kuishi unamcha Allah tabaraka taala. Hakuna heshima katika hii dunia na hakuna ukoo mzuri na hakuna ukabila mwema na utukufu kama mtu kuishi ni mtu wa mbinguni, mtu kuishi ni mtu wa Allah, mtu kuishi ni mtu mwenye taa ya Allah, ni mtu mwenye ibada ya Allah. Kwenye Qur'ani Allah anashusha aya yake, anasema ogopeni siku mtarejesha kwa Allah, muogopeni Allah, na hiyo siku mtarejeshwa kwake ni siku ambayo wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku mtarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, hiyo siku kila nafsi italipwa ilichokitenda. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kila nafsi italipwa kile ambacho imefanya biashara kwacho, italipa kile ambacho imetenda, hatozulumiwa yoyote, hatozulumiwa lolote. Ayuha almuslimun, watukufu Waislamu, tayaqanu wala tansau annahu la khuluda fi dari dunya li ahadin. Qala Allah walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Waislam, kuweni na yaqini kabisa na hili nalotaka kusema, usithubutu hata siku moja ukalisahau kwamba hakuna atakayedumu katika hii dunia, hakuna yoyote atakayedumu katika hii dunia. Lakini Allah anatuambia vitendo vizuri, ukajikurubisha kwa Allah, ukawa mtu wa mbinguni, hilo ni kheri kwako, na mbele ya Allah hata kama umejichosha utakutana thawabu njema na utakutana amali zilizokuwa salama. Ayuha almuslimun, watukufu wa Kiislamu, anatoa nasaha mshairi wa Kiarabu akisema, tallahi madunya bidari baqain kalla wa in shayyada alanamu qusuraha tatafawatu al'amaru walakin yastawi inda almamati tawiluha wa qasiruha hayhata hayhata madunya bidarin yurtaja fiha albaqa'u wala yatimu sururuha walmautu ghayatu kulli nafsin walmautu ghayatu kulli nafsin walmautu ghayatu kulli nafsin walmautu ghayatu kulli nafsin fastawat inda allabibi qusuruha wa quburuha. Anatoa mshairi nasaha akipigia taswiri dunia na picha ya kifupi, akikukusanyia mbele ya macho yako, anakwambia tallahi madunya bidari baqain, wallahi hii dunia siyo nyumba ya kubaki. Allah hakutuumba kwa sababu ya kubakia duniani. Kalla wa in shayyada al-anamu kusuraha, sivyo hata wanadamu waimarishe vipi, watengeneze marosha vipi, Washindane kwenye majumba vipi, waimarishe miwili yao iwe na afya vipi. Hii dunia siyo nyumba ya kubaki. Tatafawatu al-a'maru, tatafawatu al-a'maru lakin yastawi, kweli umri unatofautiana baina ya wanadamu duniani. Kuna mtu anavua viatu mapema, lakini kuna mwingine anakata kamba amechelewa. Lakini wakati wa kufa, aliyeishi miaka mingi na aliyeishi miaka midogo wote wako sawasawa. Uliyeishi miaka mingi unaona umeondoka, hutaki kuondoka. Vile vile aliyeishi miaka midogo hataki kuondoka. Sote tuko sawasawa, uishi miaka mingi, usiishi miaka mingi. Haihata haihata madunya bidarin yurtaja fiha albaqau wala yatimu sururuha. Anatoa nasaha akisema ni mbali, ni mbali. Weka katika mazingatio yako na fikira yako kwamba hii dunia siyo nyumba ya kutaraji kubaki, na hata ukifurahi furaha haidumu. Watukufu wa Kiislamu, anamalizia akisema almautu ghayatu kulli nafsin fastawat inda labibi kusuruha wa quburuha, eti mauti ndiyo mwisho wa kila mmoja wetu. Mauti ndiyo mwisho wa kila mmoja wetu. Kwa mwenye akili hii dunia hana tofauti, hatafautishi kaburi iliyofunikwa ambayo chini hakuonekani kuna nini wala nyumba. Mwenye akili nyumba ya dunia na kaburi anaona ni nyumba mbili zinafanana, isipokuwa moja inastahili kuheshimiwa zaidi, maana tutakaa muda mrefu sana, ile nyumba ambayo hatuoni chini yake. Lakini nyumba nyingine ambayo tunaona vilivyomo, tunaingia, hiyo nyumba yenyewe haina utukufu na kuheshimiwa kama ya kwanza. Lakini cha ajabu, tunachoka, tunahangaika, tunatumia nguvu zetu kwa sababu ya kuimarisha ile nyumba ambayo muda wake ni mdogo. Ayuha almuslimun, watukufu wa Kiislamu, huyo ni mukaddima, huyo ni utangulizi, lakini nina nini mimbarini mwangu hapa? Faman jaahu maw'idhatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Mimbarini nina message kutoka kwenye Qur'an, kwenye maneno ya Allah tabaraka wa taala, anasema atakayejiliwa na mawaidha akaacha lake jambo libaya, basi huyo atambue kwamba Allah atamsamehe aliyoyakanyaga, Allah atamsamehe aliyokosea. Ndo la muhimu ni wewe ukijilia na mawaidha yaweke kwenye vitendo. Walau annahum faalu ma yuhadhuna bih lakana khairan lahum ashadda tathbita, laiti watu wangelikuwa wakisikia mawaidha wakabadilika, hilo lingewathibitisha duniani wakaishi vizuri na Allah akawapa baraka. Ayuha almuslimun, watukufu wa Kiislamu, nahnu naishu fi zamanin yasduqu alaina ma jaa fi lhadithi lsahih lmana yati ala nnasi zamanun la yabqa ahadun illa wa akala riba fa in lam yakul asabahu min ghubarih. Watukufu wa Islam, tunaishi kwenye nyakati ambazo zinahakikikiwa na maneno ambayo yamethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake anasema watu watajiliwa na wakati, watu watajiliwa na nyakati, hatobakia mtu yoyote isipokuwa atakula riba. Akitaka awe mcha Mungu, akiwa si mcha Mungu ndio usiulizii. Watu watajiliwa na wakati, hatobakia yoyote isipokuwa atakuwa nakula riba, na akijitahidi asili riba hiyo, basi ataguswa na vumbi zitamchezea na moshi wa riba utamkurubia. Tunatofautiana katika wakati huyu katika kula riba, lakini kuna wenye wamejipa uhuru zaidi, ndo hawa ambao wamekusudiwa kwenye hadithi kwamba watakuwa wanakula riba sana. Lakini pia kuna watu ambao hata moshi unawafikia, ni wale ambao wanajitahidi kujikinga, lakini utamkuta labda aliweka pesa zake kwenye benki, ameingia katika riba kwa sababu imelazimika. Utamkuta mtu labda kwenye gari lake kuna riba humo, labda kwenye nyumba yake kuna riba humo. Ayuha almuslimun, inna riba khataruhu jasim wa dararuhu amim wa abwabuhu kathira. Watukufu wa Islam, riba hatari yake ni kubwa, riba madhara yake yanaenea pote, na riba milango yake ni mingi. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, zimwelekee arriba 73 baba adnaha mithlu an yatiya arrajulu ummahu wa inna arba riba istitalatu lmar'i fi irdi akhihi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, riba ina milango 73. Mlango mwepesi katika 73 dhambi zake ni kama mtu kumwendea mama yake. Sio jambo lidogo, watukufu wa Kiislamu, tuwe makini sana. Usisemi ni pesa tu ndogo nitazidisha. La, la, la. Mlango mdogo wa riba ni kama mtu kumwendea mama yake. Na riba mbaya sana ni mtu kuuruhusu mdomo wake, akaunyoosha mdomo wake, akagusa heshima ya ndugu yake, anamsema ndugu yake vibaya. Na huyo ndio mlango na khutba yetu itakayokuja insha Allah kwenye wiki ijayo kuhusu mdomo na kuruhusu ulimi wako kumsema mwenzako. Hiyo ni riba mbaya zaidi kuliko riba zote. Kumpunja ndugu yako ukamsema hajui, kama vile vile kuchukua pesa ya ziada hujui. Watukufu wa Kiislamu, inna Allaha qad anzala fi kitabihi, Allah tabaraka wa taala ameshusha kwenye kitabu chake aya nyingi nzito akizungumzia masala ya riba, akaziweka sehemu moja kwa kuonyesha uhatari wa riba. Allah anasema katika Suratul Baqara, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, wale wanaokula riba duniani hawatofufuliwa isipokuwa wanaanguka anguka kama anayeumwa kifafa, kama anayeumwa majini, aliyeraruliwa na majini. Dhalika biannahum qalu innama albay'u mithlu riba, sababu ya wao kufufuliwa vibaya ni wale ambao waliosema riba ni kama biashara, hamna tofauti, nyongezo ni ile ile. Ukirangua kitu cha dala 100 ukaenda kukiuza dala 150, si kama tu kumkopesha mtu dala 100 ukamwambia akulipe 150. Nyongezo ni ile ile na faida ni ile ile. Hawa ndio ambao Allah anawakusudia kwenye Qur'an, watafufuka vibaya. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, Allah tabaraka taala ndiye aliyehalalisha biashara akaharamisha riba hata kama vinafanana. Faman jaahu maw'idhatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Lakini muumini mzuri ni yule ambaye akijiliwa na mawaidha akasema ni kweli mimi nilikuwa nakula riba, akaacha, anasamehewa aliyokuwa kila. Waman ada faulaika ashabu nari hum fiha khalidun, lakini yule ambaye atakayekalia masikio yake hakutaka kujikwamua kwenye kosa lake, huyo ataingia motoni na ataikaa huko milele. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Allah anaichukia riba sana, lakini huwa anakuza sadaka, mali inazidi.
Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim, Allah hampendi mgararizi, hampendi mkaidi, hampendi mwenye jeuri, hampendi mpingaji, mwenye kuthubutu kutoogopa madhambi. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika watakaoamini wakatenda vitendo vizuri. Innal ladhina amanu wa amilu salihat wa aqamu salah wa atau zakah lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, watu ambao watakaomcha Allah tabaraka wa taala wakawa waumini wakafanya vitendo vizuri wakasali wakatoa zaka, wana ujira mkubwa sana mbele Allah, wala hawatohuzunika. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan, hamdan kathiran tayyiban mubarakan kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Alhamdulillahi wa kafa fakam a'ta wa kam latafa wassalatu wassalamu ala almustafa amma ba'd. Watukufu wa Kiislam, na muhimidi Allah tabaraka wa taala. Ondoa shaka pamoja nami, ukimuhimidi Allah tosha kabisa. Ondoa shaka pamoja nami kwamba Allah hutuhurumia bila ya kubagua, eti huyu ni Muislamu, huyu sio Muislamu, sote anaturuzuku. Swala na salamu zimwelekee kiumbe mtukufu kabisa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almuslimun ittaqullah, watukufu wa Kiislamu, muogope Allah, muogopeni Allah. Waalamu anna afdala muktasab taqwah, eleweni kwamba biashara tukufu kabisa ni kumcha Allah tabaraka wa taala, na heshima ya kweli ni mtu kuishi ni mtu wa mbinguni, mtu wa ibada, mtu wa taa. Faman jaahu maw'idhatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Nasaha ya mimbari mwangu, atakayejiliwa na mawaidha akayafata akaacha mabaya, ajue Allah atamsamehe yaliyotangulia, asiwe na shaka. Watukufu wa Kiislamu, bado Allah anamiminisha anaporomosha aya akitupa nasaha, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, enyi mlioamini mcheni Allah, acheni nyongezo na faida ya riba ikiwa mko waumini. Ile ya juu ile, labda uliweka pesa yako kwenye compte bloqué, zile za juu waachie kule kule kwenye benki, au wakiwa benki ni ya Kiislamu zichukue, ikiwa benki ni ya Kiislamu waachie, ikiwa ni benki si ya Kiislamu zichukue usipeleke katika njia za Allah tabaraka wa taala. Fa in lam tafalu faadhanu biharbin min Allahi wa rasulih, mkiendelea mnakula riba, ngojeni vita ya Allah na mtume wake. Wa in tubtum falakum ruusu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamun, lakini ukitubia ukasuluhisha ukaacha, basi ujue unaruhusiwa kuchukua rasilimali yako, usiiache, uendelee na biashara. Cha muhimu usikubali kudhulumu wala usikubali kudhulumiwa. Annidaul ajil, huyu sasa ni uwito wa haraka sana kwa kila Muislamu ambaye hasa hasa yuko katika hii nchi, anisikize vizuri, huyu wito wangu wa haraka sana asiupuuzie. Allah kwenye Qur'ani anasema wa in kana dhu usra fanadhiratun ila maisara, mtu akiwa na ugumu anaweza akatazamiwa wepesi, akiwa na ugumu anaweza kutizamiwa wepesi. Kuna masala yanajiri hapa kwenu, inabidi kila mtu mwenye ana uelevu na upeo mzuri wa kuhusu masala ya mortgage, masala ya nyumba ya riba. Nimesikia kwa baadhi yao wanasema kwamba sisi tunashangaa kwa nini hatuchukui hizo nyumba za mortgage, ili hali unamkuta mtu aliyekupangishia ye mwenyewe amechukua, Hiyo nyumba iliyochukua ni ya mortgage, ni ya riba, lakini yeye ana nyumba nyingine au anapanga kwenye chumba fulani, anakupa wewe. Zile hela unazomlipa ndio zile hela ambazo wewe ungechukua hiyo nyumba ungelipa vile vile. Kisha baada ya hapo nyumba ikipanda bei, anakuja na kutoa, anamleta mtu mwingine, mpaka kama ni miaka 30, kama ni miaka mingapi, ile nyumba inakuwa ya kwake. Wewe ambaye umemsaidia kumlipia, umefukuzwa nyumba, umekosa nafasi ya kwenda, umehangaika. Inakuwa aje hapa kwenye sheria? Kwa nini tumemsaidia huyu riba tukabaki? Kwa nini tumemsaidia kula riba tukabaki na matatizo yetu na yeye akabaki na fadhila zetu? Hili jambo kwenye sheria linaomba tuliikalie chini kwa kila mtu mwenye anajua haya masala vizuri, au mtu mwenye tayari iko na nyumba hii ya riba. Tutafanya kikao insha Allah, tukae kwa pamoja, tuyachakachue haya masala, tuone dini inasema vipi, maana umezidi kuwa ugumu katika watu. Watukufu wa Kiislamu, riba ina nini? Riba ukiila kwa kutafata matamanifu ya nafsi yako, basi ujue mbele ya Allah hatari ni kubwa. Ndio maana Allah akamalizia aya za kuhusu riba akisema, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat, kila nafsi italipwa kwa yale iliyokuwa inatenda, yale uliyokuwa unatenda. Unakula riba, hutaki kujua sheria inasema aje, utaenda kuulizwa yote hayo, hautozulumiwa kitu. Tunakula riba kwa nini? Labda unataka kumridhisha mke wako, labda uishi vizuri, labda uwaridhishe watu wako, ndugu zako wa Afrika. Mwanadamu haridhiki. Ukiwa na mapato ukimpa, anasema ana vingi, ni mbanaji. Ukimnyima anasema ni mbakhili. Mridhishe Allah tabaraka wa taala katika maisha yako haya, utafaulu. Wanadamu ni kina nani? Wanadamu, kiumbe mwanadamu ni kama gisi alivyosifiwa na maneno matukufu. Dhahiktu faqalu ala tahtashim, bakaitu faqalu ala tabtasim, basamtu faqalu yurai biha, abastu faqalu bada ma katam, sakattu faqalu kalilu lisan, nataqtu faqalu kathiru lkalim, halumtu faqalu sani'u jaban, sani'u ljaban, dhahiktu wa abastu. Anasema mwenye kusema mzuri, mwanadamu na kiumbe mwanadamu ni yule ambaye ukicheka ukawa mcheshi ukawa mzuri na watu, wanasema hajiheshimu, anakuwaga mpungufu mpungufu, anachekacheka, hana akili. Cha ajabu mwanadamu, hata ukihuzunika ukalia, wanakuja kukupa pole, wanakuambia cha kuhuzunika, utaumwa roho. Hao ni wanadamu. Basamtu faqalu yurai biha. Ukiwa mtu unatabasamu, unapenda watu, huna chukichuki, unafurahia watu, hata kama wamekusema wewe huchukulii. Wanasema wanadamu anakuwaga na riaa, unafiki ndio umemjaa. Msimuone salamu salamu za unafiki. Anaendelea akisema mshairi wa Kiarabu, abastu faqalu bada makatam. Na ukila jino ukawa hauchekicheki, una hasira, wanasema amedhihirisha ya rohoni. Ndivyo gisi halivyo wanadamu. Hautamtosheleza mwanadamu, mtosheleze Allah. Sakatu faqalu kalilu lisan, nikikaa zangu kimya, nikawa mkimya mpole, hajui kusema. Nataqtu faqalu kathiru lkalim, nikiwa mfaswaha nazungumza message point, eti ana maneno mengi. Hivyo ndio kisi wanadamu walivyo, ana maneno mengi. Halumtu faqalu swaniu aljaban, nikiwa na busara naishi na watu kwa akhlaq njema nzuri, wanasema kwamba ni muoga. Walau kana muqtadiran lantaqam, angelikuwa na uwezo Angekaa kimya, angejilipiza kisasi. Hapo walikusema vibaya, ukapuuzia tu, eti tumemkomesha, hana uwezo. Wanadamu yaquluna in qultu la, yaquluna shadha in qultu na, yaquluna shadha in qultu la, wa imma'tu in qult in wafaqtuhum faaiqantu. Wanasema wanadamu wanakuita wewe kwamba uko kipinga ukiwa haukubali kubali rai. Bwana, mimi sikubali, hapana. Ukiwa msema hapana, ule anapenda kupinga pinga, ni mkorofi, mwacheni. Na ukiwa wafiki pia ukawa mpole ukachangana nao, wanasema ni mtu ajielewi, hajitambui, hana akili. Nikafika natambua kumbe na kuwaridhisha watu, faaikantu, nikawa na yakini kwamba siwezi nikawaridhisha watu, bali ukitaka kujua kwamba umemridhisha kiumbe mwanadamu ni pale kiumbe mwanadamu atakutukana, atakusema. Ukisikia tu alikusema umekutukana, hapo jua kwamba ndo umemridhisha mwanadamu. Lakini Allah tabaraka taala kuwa mzuri daima. Watukufu wa Kiislamu, ala sallu raakumullahu ala rahmati almuhda wan ni'mati almusda an-nabiy almustafa war-rasul almujtaba faqad amarakumullahu bidhalika fi kitabih. Msalieni Allah akulindeni na akuhifadhini na akuhurumieni kiumbe mtukufu ambaye ni zawadi kwetu, mtume ambaye Allah alimchagua, nabii ambaye ni wa pekee kwa Allah. Allah alikuamrisheni msalie, akasema kwenye Qur'an, akaanzia nafsi yake akiwashindikizia malaika zake, akikumalizieni nyinyi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna na'udhu bika min alfitan ma dhahara minha wa ma batan. Allah, tunakuomba utukinge na fitna ambazo zinaonekana na ambazo zimezificha. Allahumma inna na'udhu bika min arriba wazina. Allah, tunakuomba utukinge na riba na utukinge na uzinifu na utukinge na mabaya yote. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah, tupe mazuri duniani, tupe mazuri akhera. E Allah, tunakuomba pia utukinge na moto wa Jahannam. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba al-amali alladhi yuqarribuna ila hubbik. Allah, tunakuomba utupe mapenzi yako na wanaokupenda Allah wafanye watupende, na tupe mapenzi kwenye nafsi zetu ya vitu unavyovipenda. Allahumma inna nas'aluka aishan qarra wa rizqan darra wa amalan barra. Allahumma, tunakuomba maisha ya utulivu yasiyokuwa na stress, maisha ya kutosheka. Allah, pia tunakuomba riziki yenye mzunguko, isiwe ni ile ya kubana, tukipata tutoe kisha utupe tena. E Allah, tunakuomba maisha ya mzunguko na utulivu na riziki na vitendo vizuri ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن